Mimi najua watoto wawili washasombwa na maji hapa. Napiga magoti. Miezi mingapi? Toka kwenye hifadhi. Ukianza wewe atakuja wengine. Walianza 10, na sio wako sio 52, kujumlisha kama karibia 70. Hata mimi najua. Bahati mbaya wengine viongozi. Ndio bahati mbaya hiyo. Yaani nawategemea watusaidie ndio waanzisha fujo. Unajua vitu vingine vinashangaza unajua. Kwa nini nakuwa hivyo? Sitaki kuwasema majina na waheshimu. Nimerusha jiwe gizani. Atakalia tu ni yeye. Kwenye eneo hilo tunawapa miezi mitatu kuondoka ndani ya hifadhi. Tunahesabu kuanzia Jumatatu. Ni ya kisheria kabisa. Najua mmekaa kimya maana kama ni miezi mingi, sio mingi. Wengine mna roho zenu mnataka ingekuwa mwezi mmoja, ni binadamu wale. Ni binadamu, si ndio? Wewe usema wiki ijayo waondoke, maana hapa mlikuwa mnaniambia kwamba DC imekuja amua leo leo, yaishi leo leo. Kuna sheria. Alafu kuna ubinadamu pia. Nani mkamilifu anyoshe mkono? Yaani ambaye ni mkamilifu kabisa, mkamilifu, nyosha mkono. Ni Mungu peke yake. Allah peke yake, si ndio? Sasa mkubali miezi mitatu. Sasa nasikiaga huku mkipewa hivyo mnaanza kukimbia huku na kule huku na kule, kuna makesi yalifunguliwa wakaenda huku na huku na huko. Nisikilize. Haki huwa ni haki tu. Na uzuri hata Allah Mungu wetu anasimamia haki. Kwa hiyo utazunguka utapoteza muda bure. Na mimi nimesema sitaki mwezi mmoja wala miezi miwili. Mimi pia namuamini Mungu katika imani yangu kaida. Serikali haina dini, ila mimi na dini. Serikali ina dini. Lakini mimi na wenzangu kila mtu ana imani yake, tuna dini. Nikimwambia mwenyekiti wangu wa chama hapa kila kiongea anamzungumza Mungu. Eliadia kila anazungumza Mungu na wenzangu wote hapa hadi mkurugenzi hapa. Sasa kibinadamu tunahesabu kuanzia Jumatatu ndani ya miezi mingapi? Nisikilize ndugu yangu, nikupigie si magoti.
Jamani.
Nisikilizeni. Hatutanii. Napiga magoti. Miezi mingapi? Toka kwenye hifadhi. Maji yanaingia ndani mwao. Vyoo vinajaa maji kule chini. Pita hapo chini tu hapo hivyo. Kuna michanga haikuwepo siku za nyuma. Niruhusu nisimame. Mwenye akili amenielewa. Kule chini haya yanaitwa mashavu ya maji au tunasema water catchment area, kwamba mvua ikinyesha ikute ardhi imevaa nguo. Kuvaa nguo kwa ardhi, miti, majani. Mvua ikinyesha, chakula ya majani ni maji, chakula ya miti ni maji. Ikishuka ikakuta hakuna mtu anayekula pale, yani mlaji hayupo, yataingia chini, yataingia juu, yatakwenda mpaka yataki kule chini kule, yataongezeka. Yakiongezeka kuna athari kule. Tumetembea leo. Kama wenzenu mnawapenda, kwani uwe chanzo cha kuua? Mimi najua watoto wawili washasombwa na maji hapa. Mama mmoja juzi ameokolewa pale chini. Kama mnapendana simkubali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua mwitikira magumu lakini ndio hivyo, si ndio? Ndio uongozi, mimi nafanyaje? Tuokoe watoto wetu, tuokoe vizazi vyetu, sio? Sasa hivi na wenye viti sasa hawa na watendaji, mtakuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba kama kuna maeneo mengine wanatakiwa pewe mashamba, mengine sio hapa. Tumeelewana ndugu zangu?